Ambao wanatafuta suluhu ya matatizo ya Wakenya. Mimi nakuomba Mwenyezi Mungu unisikize. Kama kuna mama hapo hapa ako na mimba, kama kuna mzee hapa utampatia watoto, wakizaa watoto wakuwe na roho ya kusaidia wale ambao wako chini, wasikuwe na roho kama ya Eugene Wamalwa. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Gavana, wapigie simu wale marafiki wao wengine wako Nairobi, watoe simu ya Kubende ambayo aliacha nyuma, iko na information muhimu sana ambayo itafanya polisi wakamate mwenye amehusika na kifo chake hii. Na kama hawatatoa hiyo simu, mimi nimeambia DCI akamate hawa vijana aende awafinye makende mpaka watoe mahali hiyo simu hii, mpaka watoe mahali simu hii iko, kwa sababu hii mwili ya mwanaume iko tu mahali moja, ukipeleka mkono huko na simu inapatikana. Na ile mama ambayo mimi nilisema hivi, hata yule mzee ya vitendawili anaogopa mtu kupeleka mkono huko, ndio maana alisema sijui maneno mengine hapo kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naamini na pia ningependa kupongeza polisi, vile viongozi walisema mpaka kifo ya Bwana Kubende ijulikane. Sasa ile kitengo maalum ya homicide kutoka DCI headquarters, hao sasa ndio wanaangalia kesi hii ili tujue huyu Bwana Kubende alikufa kifo ya aina gani.